Hi guys, saseni ni Mercy, Mercy, Mercy. Sasa leo hapa tunajifunza tu kitu kidogo. Tuko na mchele wetu. Nimemiss kula sima but sasa hakuna unga ya sima. Nasaga mchele nikule kama sima. Alafu kuna kuku na mprepare. Hapa nataka kuchemsha kwanza aive vizuri ndo sasa nimkaange. Mnamuona? Haya, nikimaliza hapo sasa nachukua kisiagi. Kisiagi changu cha kusaga mchele ili nipike sima. Waiguru hayuko, ametoka na Waititu na watoto wake. Kuna mahali wameenda kivacation chao. Stay tuned, stay tuned. Tunaposaga mchele wetu tunatumia vyombo vyetu hapa. Kuna hichi na hii ya kufunikia na hii. Tunaweka mchele sasa. Okay, tumemaliza, tumeweka mchele wetu. Unaona mchele? Alafu sasa mchele wetu ushakuwa tayari, ndio huo hapo umekuwa unga. Tunachuja sasa. Tunaweka hapo kwenye chungio, tunauchuja. Tukiuchuja hivyo, hizo chenga zinazobakia unaregesha kwa blender huko, kwa grind. Hiyo hiyo blender, sijui blender, blendondo. Haya. Una make sure umeufanya hivi ili unga wako ukue soft. Kwa kuwa initoshi hiyo ni sima kidogo, naongeza mchele mwingine hapa na saga ili nikule sima nishibe. Unga wetu uko tayari, wasubiria tu jikoni hapa. Tunaelekea pale kupika sima sasa. Napika sima ya unga wa mchele, bora tu ni sima. Nashukuru huwa ina ladha nzuri, sipati tabu sana. Haya, hapa tunatayarisha kabeji letu, viazi, hii ni pilipili, kitunguu, tomato moja tu inatosha kwenye hii ziara, na vitunguu saumu vitatu, vitembe vitatu. Yaani hapa mambo ni shwari. Hii tuna skim, hatuivishi kakaa kamba matepwetepwe. Kabeji, viazi ni vya kupika mchuzi. Sasa kaeni msubirie, subirini tu hapo hapo. Sasa ni watu wangu, hapa kabeji imeshakuwa sawa, bado kupika. Hapo pako na kitunguu, carrot na kabeji, bado chumvi na mafuta. Hapa napo maandalizi ya mchuzi yako tayari. Kuku anatokota kule, maji ya sima yako sawa, yanatokota. Sasa ni kupika sima, ni mwendo wa kupika sima.
Hapa saa hizi ni mwendo wa kupika sima. Okay guys, masaa ya uji yanatokota, uji unatokota huu. Uji unatokota huo, ukikuwa sawa sasa hivi sima inaanza kupikwa sasa hivi. Maji ya moto, unaweka unga kidogo. Ukisaga mchele weka unga kidogo wa mchele, usiweke mwingi. Ukiweka unga mwingi litakuwa litapwatapwa, uji hautatokota vizuri, sima yako haitaiva vizuri. Masaa ya kupika sima sasa. Haya, unga sasa nachanganya. Unaweka moto kidogo, mambo yasije yakaharibika, yaani kiungue, ikuwe tu simple. Mnavyoona sima yetu naipatia dakika 15.